Hey guys, welcome on my channel. In case you're new here, please consider subscribe, like, share and comment. Jamani, kimya, sioni comment hata moja ya mtu ananiuliza kuwa dada vipi, mbona hatukuoni, mbona hivi, uko wapi na nini na nini. Hamna hata nauliza. Jamani, ni upendo gani huo? Ni upendo gani huo ndugu zangu? Yaani mnanikalia tu kimya. Kimya, serious, kimya. Jamani, ila mimi niko poa, namshukuru Mungu naendelea vizuri. Niko poa kabisa, ila majukumu tu ya hapa na pale katika ulezi na mambo mengine ya kiutafutaji, hivyo ndio maana kuwa sionekani, lakini nipo. Nimekuja hapa kuambia kitu kimoja kikubwa sana ambacho watu wengi pengine labda hafahamu. Najua wewe unaoniangalia kama unafahamu au ufahamu, na kama unafahamu pengine hujawahi kujaribu au kuamini kuwa hicho kitu kweli kipo au hakipo. Sasa mimi niloka hapa mbele yako nakwambia hichi kitu kipo na unapaswa kujaribu. Unajua kila kitu kitakufanya, jaribu. Sisikie tu maneno ya watu wanavyoongea, oh manake sio kweli, usiamini, kuna matapeli, si kuna nini, si. Yaani unajua kuna yale bla bla nyingi. Kuna watu ambao wanakuwa wanauliza, wanasema kwani safari ni za nchi za Kiarabu tu, kwani nchi zingine hakuna fursa? Kwani ni nchi hizi tu hizi? Yaani kuna maswali kama hayo. Lakini niwaambieni, safari inahitaji pesa. Ya nchi nyingine hapo, nchi za kizungu hizo, nchi yote lazima uwe na pesa. Na hasa wewe mwenzangu na mimi ambao unakuwa huna kabisa, ni lazima uanzie hizi safari za nchi zingine ambazo za free, angalau yani kuna ufree kwa sababu matumizi yako yanakuwa ni madogo, ni ile vipimo tu na hiyo pasipoti yako na nini, alafu ticket unakatiwa na kila kitu na visa na nini. Wewe kubali kuanzia huko. Kubali kuanzia huko ni kwa sababu huna zile pesa za kuwekeza kwenye hizi safari zingine za nchi za kizungu ambazo wewe una wish. Lakini usikate tamaa, kuna siku, kuna siku sio kuwa na tarehe na saa, mwezi na mwaka, Mungu anajua. Atakusurprise Mungu. Yaani utashindwa kuelewa kuwa ni Mungu huyu ngo nikimuomba imekuwaje mimi nikajibiwa. Nilikuwa nasikia tu kuna mtu amejibiwa, kuna mtu hivi, leo hii mimi ndo naondoka. Amini hivyo, kuna siku. Lakini hiyo siku itakuhitaji wewe uwe na pesa ya kwenda kwenye hizo nchi. Sasa basi, kabla hujapata hiyo pesa kwenda kwenye hizo nchi, nenda hizi nchi zingine ambazo zina uafadhali. Ukisha kutafuta pesa huko sasa, unaingia option ya pili kutafuta huku kwingine ambao kunahitaji pesa. Lakini sasa kuna wale watu wengine wanasema, mimi hata kama sina pesa, mimi nataka nijaribu hizi njia zingine hizi. Hizi nchi zingine za kizungu hizi nijaribu hivyo hivyo. Mungu anaweza kukupa neema ya pesa na nini na kila kitu, akatokea familia mtu mmoja ambaye anataka akulipie na nini hivyo. Yaani Mungu ana njia zake anapomjibu mtu. Kuna kitu kinaitwa green card, bahati nasibu ya nchi za Uingereza. Umesikia? Inaitwa green card lottery. Hii green card lottery ukicheza kila mwaka huwa inachezwa mwezi wa 10. Ikichezwa mwezi wa 10, majibu anakuja kuyatoa kwenye mwezi wa 4 au wa 5. Wa 5 nadhani pale. Kwa hiyo ukicheza mwezi wa 10, unasubiria mwezi wa 5 majibu, ambayo kama umeshinda, sasa pale ndo panatakiwa ujipange kwenye pesa sasa. Pesa ya vipimo, pesa ya hichi, pesa ya tiketi, unaingiaje kwenye hiyo nchi, umeshinda, unahitaji nini, unahitaji pa kufikia, unahitaji mtu wa kukuhost, tuseme kama hivi kwa huku nyumbani sisi tunaita mtu wa kukupokea, sijui wa kukaa na wewe. Wenzetu wazungu wanasema hivyo, mtu wa kukuhosti, wa kuishi na wewe katika hicho kipindi utakapo haso hapo kupata kazi na nini, kutengeneza mazingira yako. Inaitwa Green Card Lottery, yani bahati nasibu. Unacheza hii bahati nasibu ili uweze kuingia Uingereza. Nchi ya kizungu hiyo ndugu yangu. Kwa hiyo usisite kujaribu. Kwa wale wote ambao hawajui hii issue, naomba ujaribu. Cheza bahati nasibu hii ambayo inaitwa Green Card. Ipo sasa hivi hewani inachezwa.
Kwa hiyo we ndugu yangu ambaye unatafuta fursa ya kwenda Uingereza, hujui ufanyeje, wewe ndio unatafuta agent. Kuna wengine wana pesa tayari, ushaenda nchi zingine za ughaibuni, wapi South Africa, sijui Kenya, sijui wapi Uganda, Rwanda, Burundi huko, au umepiga mishemishe yako mwenyewe. Sasa unasema sasa nataka kujilipua niende nchi fulani, tayari nina kabajeti kangu hapa. Pia kuna agent ambaye atakufanyia safari hiyo na kila kitu, atakusaidia kama una mtu wa kupokea na kila kitu. Yaani kuna information fulani, kuna full details zote hapo. Ukinijia nitakwambia nenda hivi, fanya hivi, lakini uwe na mshiko. Yaani hizo ni safari ambazo hazihitaji kuwa, kwani unajua kuna yale maswali ambayo mtu anakuuliza, kwani bosi wamesema wanafanyaga wao wenyewe kila kitu, kifika huko nakatwa mshahara? Hiyo haina. Hiyo haina. Ni wewe uwe na pocket money, uwe na sehemu ya kufikia, uwe na pesa ya tiketi, uwe na kila kitu hapo ndio utoke. Hiyo haina bosi anafanya nikifika huko nakatwa mshahara. Mwage mnatofautisha. Kwa sababu nakuta wengi wetu tuna ile kauli, wamesema bosi huwa anafanya mwenyewe kila kitu, ukifika unakatwa mshahara. Huyo huyo anakujia inbox. Kwani dada, safari zilizopo ni nchi za Kiarabu tu. Ukimuuliza na pasipoti, sina. Una hela ya kutengeneza pasipoti? Sina. Una hela ya kufanya vipimo unavyoenda huko lazima ufanyiwe check up? Sina. Sasa wewe unaulizaje kazi za nje na kama unataka kila kitu ufanyiwe? Kwa hiyo wewe ambao unataka kila kitu ufanyiwe, sio kwa kila kitu, kuna baadhi ya vitu na kuna wepesi. Utatengeneza pasipoti yako, utakuwa na pesa ya kupima, alafu tafuta nchi za Kiarabu ambazo kila kitu utafanyiwa, ili angalau ukoshe macho jinsi ya pesa inatafutwa vipi kwa ugumu, kwa wepesi. Alafu mengine yatafuata baada ya kupiga miaka kadhaa kwenye nchi za Kiarabu, utaenda nchi za Kizungu. Ukienda nchi za Kizungu, na maana tayari unavyotaka kwenda nchi za Kizungu, utakuwa ushakusanya hela, umeshajichanga. Utaondokana na ile swali ya kusema wanasema wanafanya kila kitu, ukifika huko unakatwa mshahara. Kwa sababu unapocheza hii bahati nasibu ya green card, hii green card lottery ukicheza ukifaulu au ukibahatika, itakugharimu ticket, itakugharimu medical check, itakugharimu pa kufikia, itakugharimu pocket money yako, itakugharimu ukifika ukae vipi mpaka upate kazi. Tunaelewana hapo? Itakugharimu uwe na pasipoti yako. Kwa hiyo ndugu zangu, wale wote ambao hamjui pengine kuhusu hii bahati nasibu ambayo inachezwa ya Uingereza, tayari imeshafunguliwa. Wenye ndoto ya kwenda nje, ingieni mcheze Green Card Lottery ya bahati nasibu ya Uingereza. Ukiandika tu kwenye Google Green Card Lottery inakujia, itakupeleka mpaka kwenye website, utacheza. Kama hujui jinsi ya kujaza, kuna watu ambao wanajaza, wanalipia pesa kidogo, anakujazia kila kitu, unasubiria. Unaposubiria sio unasubiria umekaa unaacha kazi ukijua kuwa oh, mimi sasa mwakani ndo Uingereza hiyo, mimi mwakani a. Ukisha kujaza we hiyo tena unaiweka pembeni, umeshajaza, unaendelea kumwachia Mungu majibu utayapata mwenyewe mwakani, umepata au hujapata, unaendelea na kazi zako zingine. Kama ni mfanya biashara, kama ni mfanya kazi, kama una mpango na kusafiri sehemu ukapiga kazi hata mwaka mmoja ili angalau upate hiyo pesa kuja kukutoa ukishinda, yote yanawezekana. Lakini nipo hapa kuwahamasisha wanaotaka kucheza Green Card Lottery, bahati nasibu ya kwenda Uingereza. Imeshafunguliwa mwezi huu wa 10, wamefungua tokea tarehe 2 na watafunga kwenye tarehe ngapi huu mwezi wa 10? Wa 10 sio wa 11 kama sikosei mwanzoni. Kwa hiyo kwa ambaye anasema dada, mimi naitaka hii green card, tafadhali nifuate pale Facebook, andika Jemima Msalike, nitakujibu message, nitakupa namba ya mtu ambaye anawajazia watu kwa pesa kidogo ili akujazie. Kwa wewe ambaye unaelewa jinsi ya kujaza, ingia mtandaoni, jaza. Nawapenda na wajali,